Huo wajua ni wa nini huo? Huo ni wa kipute cha Euro mwaka 2016 ambacho kwa kweli kinafungua milango yake rasmi hii leo mida ya saa 4. Timu ya taifa ya Ufaransa, wale ndio wenyeji, wanakipiga dhidi ya Romania. Mechi ya kundi A, mechi ya ufunguzi kabisa hiyo, na QTV kwa hisani yako, kwa faida yako ya shabiki, itakuwa inakuletea makala maalumu sana, kipindi ambacho kwa kweli kina nembo kipute cha Euro. Ni kila Jumatatu hadi Ijumaa mida ya saa 7:30 hadi saa 8. Kwa hiyo tuende moja kwa moja tuangalie sasa kipaumbele. Brian Tsuma, George Ajowi,
Naam.
Naam.
muonaje hii kitu?
Kwangu ni mashindano ambayo yanaleta wachezaji wa mataifa mbalimbali pamoja, wachezaji ambao wanacheza katika ligi tofauti tofauti wanajumuika katika mashindano haya na inaleta mtagusano mzuri sana katika nyanja ya soka.
Watakaa kitako kwa bila lugha nzuri ya kusema.
Wanafungua kampeni yao dhidi ya Romania kundi A. Ile mechi unaionaje?
Walishinda kombe hili mwaka 1984 walipokuwa wenyeji. Safari hii tena ni wenyeji, na kikosi chao ukiangalia wachezaji wao katika msimu ambao umepita wameimarika sana katika ligi tofauti tofauti. Lakini kumbuka kwamba watamkosa Benzema ambaye kocha alisema kwamba hawezi mchukua kwa sababu ya yale madai wakiwa na Mathieu Valbuena. Na vile vile watamkosa pia Mamadou Sakho ambaye kapigwa marufuku kwa kutumia dawa ambazo zimeharamishwa. Kwa hivyo ni kikosi ambacho ni kizuri, ni kikosi ambacho wengi wanakipigia upatu licha ya kwamba walishinda taji hili miaka mingi iliyopita.
Mi kwa maoni yangu nasema kwamba sioni kama Benzema ama Mohamed Sakho watakoswa sana katika mchuano huu.
Wana majina tajika bado.
Kwa sababu majina wanayo. Ukiangalia kikosi cha Ufaransa, utaanza kuanzia sijui tuanzie wapi tu. Tuanzie ushambulizi, Anthony Martial.
Naam.
Chipukizi ule.
Nilijua utaanzia hapo. Kwa mfano kuna mechi nyingine inayofuata, Mungu asaidie. Kuna Albania dhidi ya timu ya taifa ya Switzerland, ukipenda waite wa Swizi. Mechi ambayo ni ya pili kabisa. Wewe unaonaje ile mechi?
Jinsi ambavyo Suma amezungumza akisema kwamba mechi za makundi huwa hazina mshiko, lakini mechi za makundi pia tunakumbuka kwamba ni lazima uibuke mshindi katika kundi lako ili uweze kusonga mbele.
Kweli.
Kwa hivyo Uswizi inapopambana na Albania tujue kwamba kuna kibarua cha kwenda katika raundi ya pili na kila timu inafaa kujizatiti. Kumbuka kwamba mchezaji ambaye Arsenal imemsajili juzi, Xhaka, anatokea katika taifa hili.
Xhaka.
Kwa hivyo tunatamani kumwona jinsi atakavyoonyesha mchezo wake katika mechi ya ufunguzi ili tuweze kumtathmini atakapojiunga na timu ya Arsenal.
Na nikidhani Ajowi ameleta hoja nzuri sana kwa sababu
Tutoe kauli ya mwisho mwisho angalau tuondoke, manake mwelekezi anasema pana mstahili kwa hapo sahihi.
Ningependa kusema kwamba kipute hiki kitakuwa cha muhimu sana katika mataifa mbalimbali ambayo yatakuwa yatashiriki katika mashindano haya, na vile vile pia ni mashindano ambayo yanawaweka zaidi wachezaji ambao wanachipuka, wachezaji ambao wanachezea mataifa yao kwa mara ya kwanza wataonekana vizuri sana kupitia jinsi ambavyo Suma amesema wale mawakala, na vile vile pia wale wachezaji ambao wanataka kuhama katika mataifa katika ligi zingine watakuwa na nafasi nzuri sana ya kudhihirisha kwamba wanastahili kujiunga na timu ama ligi ambazo zimeimarika zaidi. Naam.
Bila nyinyi
Umesema vizuri. Bila sisi hawatoshi wenyewe.
bila sisi, naam, hatutoshi.
Na bila wao hatutoshi. Unajua?
Na bila kipute cha Euro mwaka 2016, naam.
Umeweka sawa. Hakuna Euro. Shukrani sana kuandamana nasi toka saa 7:30 hadi sasa, wakati ni majira ya saa 8, inabidi tuondoke. Asante sana. Kwa hiyo kila Jumatatu hadi Ijumaa unawahi kipute cha Euro mwaka 2016 ndani ya runinga hii ambayo ni ya kipekee nchini Kenya, inaweka matangazo yake hewani kwa lugha ya Swahili. Mimi wananiita Yoshua Makori. Kama huna muda sana, kama unataka kujitawala, niite Mwanaspoti. Kuonana hewani ni kesho majaliwa.